أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة وللكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها المشاهدون الكرام، سيدون والسيدات، mabibi na mabwana, wapenzi wasikilizaji, leo tuingie katika Suratul Rum, katika aya inayosema wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Allah. Ukisema aya yanqasimu ila qisman, basi ukisema neno aya lina vigawanyo viwili. Kuna ayatun maqru'atun na kuna ayatun mar'iyatun. Kuna aya za kusoma ambazo ziko 6666 kama sijakosea, lakini pia kuna aya au alama za kuona. Kuna aya, kuna alama za kuona. Katika aya au alama za kuona ni vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba katika huu ulimwengu. Vitu ambavyo Allahu Tabaraka wa Ta'ala ameviumba. Miongoni mwa aya za kuona ni wanawake. Miongoni mwa aya zake Allah ni kutuumbia sisi wanawake waliotokamana na sisi, litaskunu ilaiha, tupate utulivu. Utulivu unatokamana na kina mama. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na kati yetu akaweka mapenzi maalum na huruma. Basi hayo ni mazingatio, ni alama kwa wale watu ambao wanaweza wakatafakari. Sasa leo, ndugu yangu mtizamaji, ndugu yangu Muislamu, kwa uhakika uliokuwepo mkubwa kabisa leo nataka kuzungumzia mawadda. Naielekea jamii. So Islami al-azima, Uislamu wetu mtukufu haujaacha kitu. Kwa hiyo sisi wanaume, Mwenyezi Mungu ametuambia wanawake wanatutuliza. Waswahili wanasema kitunze kidumu.
Na Allah asema waashiruhunna bilma'ruf, tuishi nao kwa wema. Miongoni mwa wema Mwenyezi Mungu anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina, mpaka kuendelea. Khulqia, maumbile Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ametuumbia sisi mapenzi ya kuwapenda wanawake. Ama wanawake wao wameumbiwa kupendwa. Wanawake wameumbiwa kupendwa, lakini sisi tumeumbiwa kuwapenda. Ukimpenda vile inavyotakiwa, basi naye atakupenda zaidi. Mapenzi hupandwa, Israel hub tahsudul hub. Panda mapenzi utavuna mapenzi. Mwanamke na mwanaume wakianza kukutana mara ya mwanzo katika murawida, kuhitajiana, basi mwanaume huwa upendo wake unakuwa 100% na mwanamke upendo wake unakuwa 0%. Kila siku anavyotupia mistari, sumu zake, maneno matamu na vitu ambavyo vitaukomba ule moyo wa mwanamke, basi ndo mwanamke hukubali. Tulitarajia wakiingia ndani ya ndoa ile furaha iendelee, lakini maal asaf wanaume wanaingia kwa fujo kwenye mlango na wakitoka hawaagi, bimana wakianza kuishi ndani ya ndoa inakuwa kinyume. Kila kukicha mwanaume moyo wake au mapenzi yake yanashuka na mwanamke yanazidi kupanda. Sasa leo nataka nioneshe maeneo muhimu, vitu 10 ambavyo mwanaume akivifanya hivi mwanamke anapenda. Upendo wa mwanamke una nguvu kuliko upendo wa mwanamume. Mwanamke anapenda sana, na kilichomtoa kwao mwanamke ni mapenzi. Hayo ndo aloyapenda, hiyo ndo njaa yake kubwa. Sasa kuna baadhi ya vitu niwakumbushe wanaume wenzangu, tujikumbushe kina baba, maisha ni haya haya. Furaha jipe mwenyewe, na Uislamu unaitizama furaha, unaitizama amani kuliko kitu chingine chochote. Hata Allah ameyaomba mapenzi kutoka kwa waumini, na pale anapoona anapendwa so kwa yeye, basi husema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, na miongoni mwa watu wapo watu wanawapenda kinyume cha Allah. Walladhina amanu washaddu hubban lillah. Mazungumzo yangu ya leo nataka nioneshe mbegu za mahaba mtu kwa mke wake mpenzi. Somo fupi tu. Asharat khisal haqiqatun yajibu an yataallamaha likulli mu'minin wa likulli muslimin wa muslimatin aidan. Mambo 10 ni hakika, kila Muislamu ajifunze, ayatekeleze, na akiyatekeleza hiyo ndoa inayotaka kuyumba itadumu. Jambo la mwanzo kabisa, jambo la mwanzo, unapoamka asubuhi, mtumie mke wako mardhia, mke wako mpenzi, mtumie SMS tamtamu. Ukiamka asubuhi, arrisalat, zile message nzuri na majina mazuri, mtumie mke wako. Ukiamka tu, chukua simu yako, mtumie SMS mke wako. Na kuna nyakati mbili muhimu, hizi ndio zinatakiwa hasa SMS, na hii ni kwa uchache. Kuna nyakati mbili muhimu. Mtumie mke wako mpenzi SMS wakati anapoamka asubuhi. Ukiwa mbali naye au umetoka umekwenda kazini, ulimwacha kitandani, basi ukiamka asubuhi mtumie SMS. Mpe salamu, muulize hali, umeamkaje, mpe majina mazuri yote, mpe salamu tamu tamu. Mpe mke wako maneno haya mazuri asubuhi akiamka. Lakini pia na wakati wa jioni wa kulala, mtumie mke wako SMS. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake alikuwa haya ni mambo yake. Wakati ana ukewenza alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama Halali mpaka kila mke amtembelee, ajue amelala vipi, na akiamka asubuhi akiijulia familia yake kila pahala, jamani, na hapa mmeamka vipi? Sasa badala ya hivi, kama hata una mke zaidi ya mmoja, usilale isipokuwa mke ambaye si zamu yake, msukumie message, usiku mwema mke wangu, nakupenda, na maneno mazuri, na ukiamka asubuhi vivyo hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote, mbegu ya mwanzo ya mahaba, akiamka asubuhi amtumie mwenza wake SMS tamu tamu, isiwe lawama. Unajua ndugu zangu hawakupendi, unajua wanakuchukia sana, haya jana ilikuwaje, pesa yote hapana. Mpe maneno yaliokuwa matamu na mwite majina mazuri katika SMS hii. Hii ni mbegu ya mahaba. Jambo la pili, kumbatizi. Kumbatizi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mama Aisha anathibitisha Mtume alikuwa anapenda kuhaq. Wajua kumbatizi la mwanamume kuja kumkumbatia mke wake linaongeza vitamins, linashusha sakan, utulivu. Kuna baadhi ya wanawake ukimkumbatia kwa mbele ukamweka kifua chake anafurahi, na mwingine ukimkumbatia kwa nyuma alhasir. Mama Aisha asema kana Rasulullah yubashir wa yuqabil, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake akikumbatia wake zake na akiwabusu wake zake. Tena hii ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, lakini iliruhusiwa kwake Mtume ndani ya Ramadhani. Mimi na wewe kumbatizi mchana wa Ramadhani utatuharibia saumu, tutafanya kwa ishara tu, itakuwa imetosha. So sisi hatumiliki hisia kama Mtume, lakini ni kuonesha tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikumbatia. Na hili kumbatizi hili la mke, unaona baba ana vitamini 80 kasoro akimkumbatia mtoto. Kumbatizi la mtoto kwa baba lina vitamini nyingi, linaongeza uwezo wa akili kuliko hata kumbatizi la mama. Na mama naye kumbatizi la baba lenye vitamins na utulivu ni lile ambalo hakumwandaa. Sio mpaka umpigie simu, nikikutana naye nitakavyokukumbatia. Maana yake nini? Iwe fajatan umeingia unamkumbatia mke, anapenda mwanamke. Na kukumbatia kuji hivi hivi, kuna salamu nyingine zitaingia, umemkisi kidogo, hivi ndio inavyotakiwa. Kumbatizi ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kitu cha tatu katika mbegu ya mahaba, alkalam bidiq, muhadatha, ni kuzungumza naye mazungumzo ya kina, mazungumzo ya undani kabisa. Lazima ufanye meeting per day, angalau kila siku upate kikao, au kila baada ya siku kadhaa upate kikao, mzungumzie kuhusiana na mahusiano yenu. Na kuhusiana na mahusiano, ongeeni mambo mazuri, sio lawama. Kama mtaongea basi mwambie mke wangu, mimi ni mazuri gani hasa unayapenda kutoka kwangu? Niambie ili nipate kuongeza, nikifanya hivi unapenda, hebu niambie. Na hata upande mwingine, na kama nina mapungufu ni chani live, kwa sababu jicho linamuona alokuwa mbali lakini halimuoni alokuwa karibu mpaka litizame kioo. Na mimi sijioni, pengine kuna vitu nafanya na kukera, we niambie hili, nataka tu nikufurahishe. Yani unampa time, na hapa unapompa time anaondosha sumu zote mwilini. Mpe time, cheka naye, ongea naye. Na huu ndo uchawi wa halali mwanamke anaotaka. Wanawake wengi kilio chao hakuna time. Kaa naye, zungumzia mahusiano kwa undani, muulize watu wanatuonaje tunavyokaa hivi, angalia tunafurahia vipi mapenzi yetu, angalia tunaenjoy vipi tukiona watoto wetu, tukiingia ndani ya nyumba yetu, angalia tukitembea pamoja. Ongeleeni vitu vya faida. Huyu mwanamke utampenda, atakupenda na utapata ujira, kwa sababu mapenzi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia mambo ya ubora, asema dhahaba ahlu duthur, waliondoka watu waliokuwa na pesa nyingi, biujur, kwa pesa nyingi kabisa na maujira makubwa, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu yatasaddaquna bifuduli amwalihim, sorry, Walimwambia Mtume, waliondoka watu zamani washakufa, walikuwa na pesa na ujira mkubwa kwa sababu ya zile mali zao, waliswali kama sisi na nini, na wanatoa sadaka kubwa, sisi tutafikia kwa chochote? Mtume ndo akababadua, nyi hamuoni kuna baadhi ya mambo mkiyafanya tayari mshatoa sadaka. Sadaka si pesa. Inna likulli tahlilatin sadaqa wa tasbihatin sadaqa wa tahlilatin sadaqa. Asema hiyo la ilaha illallah ni sadaka, tasbihi ni sadaka, kuamrisha mema ni mwisho akasema hata mmoja wenu matamanio yake, hisia zake, mapenzi yake akiyaotesha sehemu ya halali anapata ujira mpaka tendo la ndoa. Mmoja asema ya Rasul, yani mtu akiwa na mkewe saa ambia na haidini basi, mashaallah. Kwa hiyo pia ujue kumridhisha mke wako, hiyo ni ibada. Tena mimi nakuambia ile hadithi ya Mtume, wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, usipuuze katika kheri chochote, pengine utaingizwa peponi kwa kumridhisha mke wako tu basi. Hii nayo ni ibada hii, na ni ibada peke yake ilianzia huko mbinguni huko, ibada kubwa sana hii. Kwa hiyo mazungumzo ya ndani yapatikane, umwambie there is a meeting today my wife, leo tuna kikao maalumu, tunazungumzia nini? Mapenzi yetu. Ushawahi kutoa muda huo? Umsikie kama atakuwa anakulalamikia. Mwanamke si chakula tu. Jambo la nne, taswirat. Piga picha naye, eh? Si lazima picha zitundikwe, lakini kama ni simu unayo basi mwaweza mkafananisha au kuonekana kwa pamoja au kuvaa vitu saa nyingine kama vya kufanana fanana, saa vitu kama hivi, yani kuwa pamoja naye, onekana naye, maanake mwanamke anapenda, yani tafuta njia yote. Mwingine anasema hizi dhat al-arwahi, picha hizi makosa, yule asoona ni makosa, basi piga picha naye. Yule ambaye anaona ni makosa, tafuta kitu ambacho kitakunasibisha wewe naye, jamii itaelewa mko pamoja. Hili mwanamke ni jambo analolihitaji sana. Jambo la tano, ndugu yangu mtizamaji, hadia. Mtafutie mpenzi wako zawadi. Zawadi ya mwanzo ukirudi nyumbani, assalamu, mwamkie. Usisubiri wala kuamkia. Ukiingia tu assalamu alaikum my wife, toa salamu. Wababa wengi sisi tunasubiri mpaka tuamkiwe, tena unaingia masaa mawili matatu mmenuniana, afu wewe kiburi usalimii. Mtume rehma na amani juu yake alikuwa akisalimia mpaka watoto wadogo. Na mafundisho ya Uislamu hata ndani hamna mtu, wewe toa salamu. Ukitoa tu ile salamu, mashetani waliokuwa ndani wasema la mabita al-yawma wala asha, hapa hamna tena kulala wala hakuna msosi, tunaondoka. Salamu ni tiba, na salamu ni ile hadithi ya Mtume itasababisha sisi tupendane. Watu hawatoingia peponi mpaka wawe na imani, wala hawezi kuamini mpaka wapendane. Afala adullukum ala shay'in, ni kuambieni juu ya kitu mkikitenda hicho, tahababtum, mtapendana. Ifshu salam bainakum, peaneni salamu. Kwa hiyo ukiingia ndani, kitu cha mwanzo greetings, good greetings, mpe maamkuzi mazuri, salamu alaikum. Na kitu cha pili katika zawadi ni uchawi wa halali, atabassum. Atabassum inda wajhi akhika sadaqa, mpe tabasamu. Unajua ukimtabasamia mtu automatically hata naye anatabasamu bila kujua hata kwa nini. Ukitabasamu tu, hata kama kuna fundo, yadhhib alghilla ankum, kuna fundo linaondoka. Yani ukiingia tu ile ukitabasamu, unamkuta naye mkunjufu wa uso. Lakini kuna baadhi ya wanawake washaelewa, wakimuona tu leo kaingia na sura gani, pengine timu yake imefungwa, basi anakuja kisirani hapa, maana yake nini? Lakini ukiingia jino la kule, mume wangu anacheka. Ukiingia hata kama kuna wageni wanapata amani, tabasamu, basi unamkuta naye ataanza kutabasamu. Kitu cha tatu katika zawadi, tasafahu, mpe mkono. Watu wanapeana mikono ni ishara hawana fundo. Si unaona hata watu wakisuluhishwa huambiwa peaneni mikono, mpe mke wako mkono, hii ni sunna. Na watu wakishikana mikono Waislamu wawili, basi vile wanavyotingishana madhambi yao hudondoka mpaka watakapoachiana. Kwa hiyo hii ni ibada, mpe mkono mke wako, na mambo ya kuhagi yataingia, alafu then mpe kitu hata kama ni kidogo.
Usikubali kurudi nyumbani mikono mitupu ya akhe. Rudi hata na pipi, hata na peremende, hata na Big G, hata na machungwa, zawadi mpatie mke wako, utafungua kifua chake. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita, mthibitishie namna unavyompenda, tathbit ala mahabbatiha. Mthibitishie namna gani unamfili, namna gani unavyompenda. Na hapa lile neno Mtume alikuwa akilitumia mpaka kwa masahaba, ambia ya Abadhar, ana uhibbuka fillah, ana uhibbuka fillah. Thaubani radhiyallahu ta'ala anhu alimthibitishia Mtume, ambia ya Rasulallah, anta habbu ilayya min nafsi, min mali, min ahli wa min kulli shay, fa idha kuntu fi baiti dhakartuka wa idha dhakartuka la yathma'inna qalbi hatta ati ilayka li anzur ilayka. Mimi Mtume nakupenda, kwako nimekufa nimeoza. Na Mtume aliuliza na sahaba, man ahabba nnas bihusni sahabi, nani unampenda? Man ahabba nnas ilayka, we nani unampenda Mtume? Mtume asema ana uhibbu zaujati Aisha, mimi nampenda mke wangu Aisha. Na kila mara Mtume ana uhibbuk, ana amut fiki ya habibati wa ya anisati, mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Kwa hiyo hili neno kumthibitishia unampenda, kuna watu ni muda mrefu hajamwambia mke wake I love you. Kuna I love you, kuna I need you. Kumuhitaji mbali, kumpenda. Tuingie katika saikolojia kidogo. Ulama wanasema laqad iktashafna, tumevumbua katika saikolojia, wanasema kila dakika 3 mwanamke anasahau kama anapendwa. Kila dakika 3, kwa sababu tumesema maji ya uzazi ya mwanamke yako hapa, na miongoni mwa athari zake anapokea vitu vibaya, lakini ni mwepesi wa kusahau. Kwa hiyo kila dakika 3 anasahau kama unampenda. Ni sawa na kuku. Kuku unampenda, unamsogezea maji, anakuwa karibu na wewe, lakini dakika 5 ukija anakuogopa tena, anataka kukimbia. Kwa hiyo na mwanamke vivyo hivyo, kila dakika 3 anasahau kama unampenda. Ndio maana mara kwa mara huuliza unanipenda kweli? Anataka asikie kutoka kwako nakupenda. Hili neno lisiwe na kimeme. Sawa, tulishawahi kusema mambo manne muhimu: Allah na mtume wake. Kitu cha pili, ahli yako, kwa sababu ahli yako ni abiria asiyoshuka, anafika naye mpaka mwisho wa kituo. Wengine watoto, sijui shangazi, ni abiria. Kwa hiyo huyu kuwa naye ni muhimu sana. Mwambie mke wako nakupenda. Leo una siku ngapi wewe bibi ya kusikia maneno haya? Hujawahi kutuma message kwa mpenzi wako ambie nakupenda, alafu akaje nimefurahi, asante, shukran mume wangu, Mungu akujalie. Hilo neno tu, mwambie nakupenda, mwambie bila kimeme. Na ukishamwambia mara 5 ujue baada ya masaa mawili ashasahau. Nirudie tena, nakupenda, nakupenda. Hiki ni kitu muhimu sana. Hili ni jambo la sita. Jambo la saba, mthibitishie unavyomuhitaji. Hapa ulimthibitishia unavyompenda, mthibitishie namna unavyomuhitaji. Kuna baadhi ya watu hamuhitaji mke wake isipokuwa kwa sababu ya watoto, na hata pale wanapogombana husema sasa, mke wangu ukiondoka mimi watoto itakuwaje? Mwingine tayari vurugu, ambia da, huyu mwanamke mimi basi tu, lakini watoto shekhe. Na mwingine hamtaki, hamuhitaji yule mke, lakini mke ana kazi, kwa hiyo amekuwa Mario, Amekuwa kibenteni, analelewa, ana lolote, nakula hela zake, nipo dukani kwake, si unaona ninavyovaa hivi. Hamuhitaji. We mthibitishie unavyomuhitaji mke wako. Sio mke wako akijifungua naambia utaenda kujifungulia kwenu. Hii ni alama ya kutokumuhitaji. Si uende ukazalie bebi nyumbani. Kwani kwa nini sizalie kwangu? Nenda bwana, mamako atakuangalia vizuri, mimi nina mishi. Lakini anayekuhitaji a. Sasa kama unaumwa ndo uende kwenu. Kama unaumwa wacha mimi nikutizame hapa hapa unifie mikononi. Ni vizuri mtu kufia kwa mumewe.
Lakini mume wangu, hali yangu hii ya operesheni mimi unajua. Sasa ukiwa mbovu ndo nikurudishe, mimi nakuhitaji. Mthibitishie namna unavyomhitaji. Na alama ya kutokumhitaji mke ndo ile anakaa kwengine na wewe unakaa kwengine, unamtumia hela, miaka inakatika. Wewe kaa huko huko, mimi sina kutumia unachokihitaji, nikijisikia nitakuja. Maana yake nini? Na anakaa pahala bila ya mke. Mwambie wewe huwezi kukaa sehemu nyingine, wewe ni jicho langu, wewe ni mboni yangu. Mthibitishie namna unavyomhitaji. Hili ni jambo la saba. Jambo la nane, mpe muda muhimu. Mpe muda muhimu. Wengi wanatoa muda wa makombo. Hili ni kosa. Yaani anatoa muda ule ambao tayari ashatoka kazini pale. Sawa eh? Yaani Sheikh Saimu ashamaliza biashara zake pale, kanzu zake. Asasema ngoja sasa hii time ni ya kurudi nyumbani. Hapana. Inatakiwa ule muda wa kazi utoke. Mwambie wife, nimekuja nataka nile na wewe. Mpe muda muhimu. Sio unampa muda ushachoka, ukifika wewe ni kulala tu. Kwa sababu ndio pakurudi. Mpe muda muhimu. Mwanamke anapenda umpe muda muhimu. Acha kazi kwa ajili yake. Nimeacha kidogo, nimekukimbilia ili nije nikuone. Mpe muda muhimu. Hapa tupaangalie vizuri, usimpe muda wa makombo mpaka mwanamke kishajua mume wangu bwana hapa mpaka amalize kazi zake. Tena mwambia bwana, leo nitachelewa kazi. Si kwamba simaanishi mke wako akuone hauko bize, ajue uko bize, lakini unampa naye muda muhimu. Yaani kuna baadhi ya watu kaitwa na shekhe wake, kaitwa na dokta wake, anaacha kazi, anasema kwa huyu mtu ninavyomheshimu itabidi nivunje. Tokea asubuhi sijafungua duka yake, nimeenda kumsikiliza. Basi katika watu muhimu namba moja ni mke wako. Mpe muda muhimu kuliko yoyote yule, mpe muda muhimu. Na Mtume rehma na mazoeji wake alikuwa akiyafanya hayo, ndio maana wake zake wakampenda. Hilo nafikiri ni jambo la nane. Ama la tisa, afu nimalize la 10, la tisa na la 10. Na hapa kwenye hili la nane la kumpa muda uliokuwa muhimu, hili la kumpa muda uliokuwa muhimu mke wako, miongoni mwayo ni kutoka naye out. Lazima uitenge siku hii ni maalum kwa sababu ya mke wangu kipenzi. Ama jambo la tisa, kumbusu mke wako. Kumbusu kwa ghafla bila yeye mwenyewe kuwa na taarifa. Kumbusu mke wako kwa ghafla bila yeye mwenyewe kuwa na taarifa, mke wako kipenzi, pamoja na kumbatizi. Mwanamke anapenda, lakini mtu pengine anakuja kwa mkewe, anakuja kuchukua kitu alikisahau, anakuja kwa haraka za spidi, nipe hiyo, nipe hiyo, nipe hiyo, wanaondoka hata mikono hawajashikana. Hapana, isiwe hivyo. Mbusu mke wako hata mbele za watu, kwani nani asiyojua kwamba huyu ni mke wako? Mbusu mke wako, mshike mke wako mkono wako, watu waone, watu waone namna vile. Mwingine huona hapana, haiwezekani. Mama Aisha kaeleza mengi, tusingie huko, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikaa akishikwa ndevu na hali zake, akijinasibisha na wake zake, akitoka na mkamata mkono, anatembea pamoja. Lakini wewe mke wako ukiongozana naye unaambia subiri mimi nitangulia afu wewe uje, subiri nitangulie afu wewe nije, afu siwaambie watu kama tuko pamoja. Hii si tabia nzuri, jinasibishe naye. Hata kumkisi mkononi tu inapendeza, naye anajisikia fahari ya hali ya juu. Huyu mwanamke atakupenda na Mwenyezi Mungu atakuongezea umri wa baraka. Jambo la mwisho, tega masikio yako vizuri. Jambo la mwisho, ili jambo la mwisho na al-umur bi khawatimiha, mambo huzingatiwa mwishoni. Jambo la mwisho linasema usimdanganye. Usimdanganye mke wako. Mpe ukweli hata kama utakukosti. Mpe ukweli hata kama yeye utamuumiza, kuliko ukampa uongo baadaye akija kujua ukweli wake itamuumiza sana, na inaweza ikawa sababu ya kupoteza mahaba ambayo umeyapanda kwa muda mrefu kabisa. Tabaan, uongo ni haram, na uongo ukaruhusiwa sehemu kuu tatu, tena kwa dharura.
Sehemu ya mwanzo, innal ma'arakatu khid'a, vita bwana ni hadaa. Sehemu ya pili, mtu ambaye anaweza akaongopa islah baina nas, akisuluhisha watu. Sehemu ya tatu ambayo mtu anaweza kuongopa au kumdanganya mkewe, sio kwamba maisha yote ni uongo, ni kumdanganya vitu vya kumrufaisha kimaanawia. Mfano, ukamwambia mke wangu, dunia nzima hakuna mwanamke ninayemthamini kuliko wewe. Huu ni uongo wa dhahiri, kusema mama ni zaidi, na wewe unajua ndani ya moyo. Yani maana ya uongo kwa mke, hata ile hadithi ilivyokuja liturdhiha, ili umridhishe. Watu wamechukulia miida mwanamke wa kuongopewa, basi mtu atatoka siku tatu atakwenda na kwa hawara, akija asema hapa hakuna dhambi hata ukimdanganya. Kwa hiyo mbia hapana, mimi nilikuwa fi sabilillah. Sio uongo huo, uongo ambao unajua mke wangu ataridhika, kumjaza mjaza na kuona kama malaika wewe, malaika humjui, mke wangu nitakununulia ndege, naye anajaa kichwa chake, na kati wewe mwenyewe hata baskeli huna. Mpe uongo huo, anapumbazika, anajaa. Mwambie mke wangu, wallahi ninavyokuona sijaona mwingine zaidi yako, anazidi kujaa na furahi. Huo ndio uongo unaofaa. Lakini wewe unaenda kuoa mke wa pili, huyo mke unaenda kumuoa unamdanganya, unamdanganya. Baadaye akija kujua hili jambo la ukewenza analifanya uadui, na akiulizwa statement yake nini, maelezo yake anasema wallahi amenidanganya mume wangu, mpaka siku hiyo nilikuwa naumwa, nikafanya kadha, sijui nikaenda kwa mama yake, nilikuwa na mashaka, angeniambia ukweli mimi nisingekataa. Kwa hiyo hichi kitu kidogo tu ndo maana nikakwambia usimdanganye, mwambie ukweli hata kama ule ukweli utamuumiza. Sheikh Othman Maiko siku hizo anataka kuongeza mke wa pili, alimwambia mke wake ukweli. Alimwambia japo najua utanikosti, japo utamuuma. Hata baadaye ibada ile kufanikiwa haikuleta shida, haikuleta tabu, lakini nilimweleza ukweli. Nilianza kumtambulisha ukweli wa nia yangu. Hili jambo kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na hata siku, hata huyo mtarajiwa hajaja, ambie bwana mtu mwenyewe ni huyu. Huu ni ukweli ambao unajua utanikosti, nitajenga vipi, na hatimaye yakawa hakuna kilichoharibika tena. Lakini uongo uongo, ujanja ujanja ni kitu kibaya. Usimdanganye mpenzi wako. Na hata wewe ukimjua mtu anakudanganya huwezi kumpenda, na ukimdanganya mke kila kitu utakachomfanyia hakuamini. Na wanawake wana tabia, akikuamini anakuamini baada ya Mungu wewe, yani anakuamini vibaya. Hata watu waseme nini juu yako hakubali, anakuamini kweli kweli. Sasa usipoteze hiyo thika hiyo. Lakini siku akiwa hakuamini baada ya kumdanganya, hata umpigie ngoma hakuamini, hata umfanyie kitu kizuri vipi hakuamini, anajua ni drama. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuongoe. Wa jazakumullahu khair, jazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.